Again, John Festila here. Bado tupo kwenye kambi ya Miss Mwanza 2019 ambao mashindano yanafanyika usiku wa leo pale Kaski Rock City Mall. Nipo na washiriki hapa, tutapiga piga nao story kidogo, utajua wamejiandaaje na vitu kama hivyo, ni kwa nini wameamua kushiriki, mambo mengi sana. So endelea kukaa na sisi BM Online TV, utapata update zote zinazohusu Miss Mwanza. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Susan Mikael, ni mshiriki namba 1 ya Miss Mwanza.
Susan Mikael, mshiriki namba 1 Miss Mwanza. Mambo mzima?
Salama. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Paul, ni mshiriki namba 3 katika mashindano ya Miss Mwanza.
Elizabeth nani?
Elizabeth Paul.
Okay, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Shamim Karim Kara, ni mshiriki namba 2 wa Miss Mwanza.
Okay, nipo na washiriki wa Miss Mwanza, lakini naona kidogo pressure inapanda, pressure inashuka, kwa sababu unajua usiku wa leo ndo moto unaenda kuwaka kwenye stage la Miss Mwanza pale Kaski. Kwa hiyo hata wao kidogo pressure iko juu, japo maandalizi yamefanyika vya kutosha. Umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri.
Okay. Unawaahidi nini labda watazamaji wa Tanzania ambao wanategemea kuona vitu vyako pale kwenye stage la Miss Mwanza?
Nawaahidi nimejiandaa vizuri kwanza.
Okay.
Kwa hiyo waje kwa wingi, kuna mambo mazuri zaidi. Haya yanayotangazwa nini, yapo zaidi na zaidi.
Okay.
Ndio.
Yeah, na mashindano ya Miss Mwanza huwa yanafanyika kila mwaka kila mwaka na tunapata washindi wanaenda kutuwakilisha kitaifa kwenye Miss Tanzania. Wewe umejiandaa?
Nimejiandaa vizuri hasa kuwakilisha nchi yangu pamoja na Miss Mwanza. Hivyo yani wa mashabiki zetu, mashabiki wa Mwanza, Tanzania, yani wakae tayari mkao wa kula kwa ajili ya mambo makubwa yatakayoenda kutokea.
Okay. Na tumeona washiriki wengi sana ambao wanashiriki haya mashindano wanakuwa ni washiriki ambao labda tayari wameshashiriki mashindano ya hapa na hapa na vitu kama hivyo. Wewe ndo kwa mara ya kwanza unashiriki au ushawahi kushiriki?
Mimi ni mara ya kwanza ndo nashiriki ya mashindano. Yeah.
Na kama ni kwa mara ya kwanza, kwa sababu naamini competition itakuwa kubwa sana, kubwa kubwa kubwa, umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri kwa sababu mwalimu wangu amenifundisha toka mwanzo mpaka sasa hivi, kwa hiyo niko very good na sitawaangusha wana Mwanza usiku wa leo.
Okay. Hutoangusha wana Mwanza usiku wa leo. Haya ni maneno ya washiriki, sio maneno yangu, ni washiriki ambao wanakwenda kushiriki mashindano ya Miss Mwanza usiku wa leo jamani. Ni usiku wa leo pale pale Kaski Rock City Mall, ile stage litavunjika. Kwa ninavyoona hawa ni wembamba, lakini wanaonekana wamekania sana. Lakini pia naamini kuna aina fulani ya kuwapigieni nyie kula ili kuwafanya muwe washindi. Ili kupigia wewe kula, watu wanatakiwa wafanye nini?
Kwanza kabisa ilikuwa unaingia Instagram page ya Miss Mwanza, then una like, una comment, una repost, afu una tag Miss Mwanza 2019. Lakini hiyo ilikuwa mwisho jana. Kwa hiyo ili kunipigia mimi kura kwa siku ya leo, waje kwa wingi, shangwe nyingi, yani hivyo.
Okay, na tumezoea kuona wanaoshiriki haya mashindano, iwe Miss Mwanza, iwe Miss nini, Miss yoyote, si Miss Lake Zone, wengi wao waga ni wanafunzi, wanachuo, watu gani? Wewe ni mwanachuo?
Mimi ni mwanachuo.
Chuo gani?
IFM.
IFM yule uko Rock City.
Ndio.
Oh yeah, mwanachuo ni?
Nachukua benki na fedha.
Wow. Na wewe?
Mimi ni mfanyakazi.
Mwajiriwa.
Ndio.
Wapi hapo?
Maeneo ya Nyegezi Stendi katika saluni moja ya Beti Saluni nafanya makeup.
Ni kwa nini umeamua kushiriki haya mashindano ya Miss Mwanza? Ni umetoka kufanya kazi ya saluni afu umeamua kushiriki haya mashindano. Kwa nini?
Kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka mwanzo, najiamini na naamini kwamba kupitia mimi kuchukua taji la Miss Mwanza nitaleta mapinduzi makubwa na mafanikio makubwa katika mkoa wangu na nchi nzima.
Nachoamini ni kwamba unaenda kupambana na wanafunzi wanavyuo wengi ndio mara nyingi sana ndio wanashiriki shiriki huko. Sasa wewe kama mwajiriwa tu umetoka, umejiandaaje na hizo changamoto? Kwa sababu wanafunzi wanachuo ni balaa.
Nimejiandaa vizuri, kwa hiyo katika hilo swala sina wasiwasi wala kuwaza kabisa, kwa sababu ni watu ambao nishakaa nao muda mrefu, nimewasoma vitu vingi, hivyo hainipi shida sana.
Okay, na bosi amekubali kushiriki mashindano bila shida.
Ndio, amekubali na ananipa support kubwa sana.
Wow, nice. Naye ni mwanafunzi au ni mwajiriwa au ni mtoto tu wa nyumbani wa baba na mama?
Hapana, mimi nimehitimu ngazi ya cheti ya hudumu wa ndege chuo cha Tanzania.
Aise, yani ni hatari kubwa. Sasa ndege umisi, wewe umejiandaje? Manake haya mashindano ni balaa. Au before kabisa umewahi kushiriki haya mashindano?
Hapana, sijawahi, ndo mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza unashiriki?
Ndio.
Jiandaaje sasa, kwa sababu naamini kabisa hii vita mara nyingi huwa ni ya wanachuo. Sasa kama na nyie mmeanza kuja huku, it means that kuna kitu kipi ambacho mmekileta. Wewe umejiandaje kupambana na wanachuo?
Nimejiandaa vizuri kwa sababu na mimi nataka niwakilishe ya Tanzania kama mmoja wa maambasada.
Kwa hiyo wewe uwakilishi Mwanza unawakilisha ya Tanzania.
Nawakilisha mkoa wa Mwanza na pia nawakilisha shirika la ya Tanzania.
Okay, da ise shirika la ya Tanzania mpigieni kura ubibie ili awe Miss atuwakilishe na vitu kama hivyo, lakini pia naamini wanachuo wote mpo, watu wa saluni saluni wote mpo, wananchi wote mwasapoti hao mabinti kwa sababu wanakwenda kutuwakilisha Mwanza. Na imani kwa sababu mimi nimetembea sana nimetembelea hii kambi ya Miss Mwanza 2019, nimeshaonana na washiriki wote. Kiukweli watoto ni wazuri, wana mvuto, bado wadogo, wanafaa kabisa kutuwakilisha kwenye mashindano ya kitaifa, Afrika na kidunia. Cha kufanya, sogea pale leo, washangilie vya kutosha, tumpate mshindi wa kweli. Tuwaachie majaji, lakini pia tumpate mshindi wa kweli atuwakilishe kitaifa na Afrika. Mimi niseme asanteni sana warembo, mmependeza, kila laheri. BM Online TV tupo nyuma yenu, tutawasapoti, tutawaposti sana, naamini tutampata mshindi yule wa kweli. Hongereni sana. Okay, poa. Poa, asanteni eh. Okay, poa poa. Yeah, John Face Rahia, nilikuwa na J Star behind the camera, nilikuwa napiga story na Miss Mwanza 2019. Hawa ndo wala watakaoenda kuwasha moto usiku wa leo kwenye stage la Miss. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.